Habari zilizotufikia hivi punde, watu wanne wakubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yao.
Leo hii natamka na kuthibitisha kwamba kwa akili zangu timamu
Watu hao ni vijana wawili wa kiume pamoja na wadada wawili.
nimeamua kuokoka, nimeamua kuokoka.
Kanisa la Sinai Missions International, tawi la Sinai Pentecostal Center, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam, limepokea vijana wanne waliokubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yao na kuamua kuachana na dunia kabisa.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Na Roho Mtakatifu, kinywa changu ninakiri leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Vijana hao baada ya kupiga magoti na kuombewa sala ya toba, wokovu huu umeambatana pamoja na maombi na maombezi.
Ulikuja duniani ili kuokoa kilichopotea.
Hatimaye wamefanyika kuwa watoto wa Yesu ambao sasa wameamua kujitenga na dhambi na kuamua kuwa watakatifu kabisa.
Mimi nilikuwa nimepotea katika dhambi nyingi na kwa kiburi kutokukubali kuokoka.
Hakika injili hii takatifu imewavuta watoto hawa wa Mungu kuamua kuyaacha yote ya ulimwengu, yaani uasi wote, na kukubali kuungama dhambi zao na kuambatana na watakatifu wa Mungu waliopo hapa duniani.
Biblia inasema yule asiyekubali kuokoka anatenda dhambi iliyo kubwa, maana amesikia lakini hataki kuokoka.
Hawa wanne waliopiga magoti hapo ni shangwe na vigelegele.
Leo hii baada ya kusikia neno lako, nimeamini, nimekubali, nimechukua hatua kuokoka.
Malaika mbinguni hawatulii, kwani maandiko yanasema mmoja tu akikubali kuokoka, hakika kila kitu mbinguni kinasimamishwa kwa ajili ya mmoja huyo.
Naomba ufute dhambi zangu, uniondolee dhambi zangu.
Je, hawa wanne waliokubali kuokoka, nini ambacho kinaendelea huko mbinguni kwa sasa?
Leo mimi mtu unisamehe, unioshe, unitakase.
Ni furaha kubwa sana kwa roho hizi kuamua kuachana na dunia na kuamua kushikamana na maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndiye Yesu mwenyewe.
Kinywa chako na uangalia vinywa vyenu, kama hukiri najua huna Tamka, tamka. Biblia inasema njia na injili kwa Kitabu kienda kukuongoza.
Wameamua kumpokea kwenye mioyo yao, nao wamefanyika kuwa wasafi kabisa.
Sema leo hii nchi
Sasa hawahesabiki kuwa wenye dhambi, bali watakatifu.
Bwana
Na baada ya kuokoka hawatakiwi kuendelea na matendo machafu, kwani Yesu mioyo yao.
Biblia Mtakatifu mweupe.
Wanatakiwa wamuhubiri Kristo ili yeyote waona hakika aseme yupo Mungu aliye hai ndani ya kijana huyu, ndani ya dada huyu.
Kwa yeyote aliye tunayeiona anakuja, huwa anakuja kwa zao la mweupe kama ule uliofichika duniani, kama pamba
Na huo ndio ushuhuda wa wokovu. Kanisa hilo limeweza kuwapokea vijana hao, na watumishi wa Mungu wakawahakikishia kwamba watawafundisha neno la Mungu ambalo ni kweli kabisa, nao wasiwe na mashaka, kwani wamefika nyumbani, na hapo ndipo penye chakula cha uzima wa milele.
Kwa hiyo kweli ujue na uwe na uhakika kwamba umesamehewa dhambi, huna dhambi. Yesu anasema amezifuta zote. Ukianza kuzihesabu utajiumiza mwenyewe. Yesu anasema sahau tena, anza moja, yaani unapoanza leo ujisahau kwamba huna dhambi, usirudie zile dhambi tena, usizirudie.
Wewe unaitazama habari hii, hakika Yesu anakupenda sana. Kama na wewe bado hujaokoka, ungana pamoja na watu hawa wanne ili ufanyike baraka katika ikulu ya mbinguni, maana siku za mwisho zinakuja.
Yaani anza hoja kwamba Yesu atakuja leo, wewe ndio ambao utamuona pale msalabani. Watu wawili, mmoja akasema, kwa nini unamtukana huyu ambaye hakustahili kufa kwa njia hii?
Yeyote ambaye hamtaki Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kuishi kamwe. Na maanisha yeyote atakayemkataa Yesu hawezi kumwona Mungu, maana maandiko matakatifu yanasema mtu yeyote hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu.
Ee Yesu, tulikumbuka tukakulia katika ufalme wa Mungu. Saa hiyo hiyo akasema, leo hii, leo hii mwanangu, tutakuwa pamoja katika sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima uokoke ukiwa hai, maana ukifa hakuna wokovu tena.
Leo Yesu, piga magoti, piga magoti sasa.
Kama ulitenda matendo mabaya ukiwa hai, kama hujamkubali Yesu ukiwa hai, basi ukifa. Kama kuna marehemu, hayo ni ya uongo tu. Nataka nikufungue akili yako kwamba kilicho hai ndicho chenye ufahamu wa kujua mema na mabaya, bali kilichokufa hakijitambui.
Kesho kupungukiwa na utukufu wa kiungu moja kwa moja kama mwanadamu kuvuliwa nguo,
Hicho kinaelekea jehanamu kama bado hakikuweza kujitambua kikiwa hai. Hata kikifa huwezi kukakipeleka paradiso, kwa sababu kilipewa uhai ili uweze kuchagua nani wa kumtumikia ukiwa hai.
kucharazwa, kulenga, kunenewa mabaya kwa ajili tu nini? Wewe iliisha zako. Kwa hiyo hatujafikia huo upendo sisi.
Hilo ndilo lengo la Yesu kufa msalabani. Watu hawa baada ya kusadiki kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hatimaye wakaamua kumpokea Yesu, na sasa ni watoto wa Yesu.
Unajua kwamba mmoja ulihisi kitu unachokijua mwenyewe kuliko
Wanao uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu, wanao uwezo wa kumwomba Baba kupitia jina la Yesu, naye Baba wa mbinguni muumba mbingu na nchi akasikia.
sasa unakikiri sasa utakuwa Biblia inasema, tazama, makao yamepita, na yamekuwa mapya.
Hiyo ndiyo kweli tu, hakuna kweli nyingine zaidi ya hiyo, kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kila mwanadamu, na hakuna mwingine anayeweza kupinga hii kweli.
Dhambi zako zijapokuwa zinaonekana kuwa zimefanyika nyingi sana, tena zinatisha.
Hata yeyote atakayeweza kupinga, bado roho yake Inahukumiwa na anajisikia aibu ni kwa vile tu hawasemi. Hebu acha ubishi. Yesu ni kamanda wa makamanda vyote, lakini likipita jina la Yesu ni lazima utasarenda wewe na mizimu yako, wewe na uchawi wako, wewe na usomi wako, wewe na kila vitu vyako unavyosadiki kwamba ni vizuri, hautasalia hata kamwe, maana imeandikwa, halitasalia jiwe juu ya jiwe, uovu juu ya uovu. Siku za mwisho kila kitu kitakunjwa kunjwa na kutupwa jehanamu. Wale waliosadiki Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yao, hao wataungana pamoja na Yesu, wataingia paradiso ile ya milele. Amini na kuambia, usipookoka leo, jehanamu ya moto inakuhusu. Usiku bila kuokoka, hakika utapata hasara. Wanne hawa wameokoka, na wewe ungana pamoja nao uweze kuokoka. Habari hizi nakuletea mimi hapa Mwinjilisti Samson Simon, ambaye ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTTV. Pia ni mwandishi wa habari kupitia online TV Habari za Injili. Karibu Sinai, na wewe ufanyike kuwa mojawapo kati ya wafuasi wa Yesu utakaowakuta hapo Sinai. Asante, amen.